Kama mwenyekiti wa klabu ambaye bado na dhamana ya klabu mpaka hapo baada ya uchaguzi wa Jumamosi, nilidhani na mimi nichukue nafasi hii kuwa na mambo mawili matatu kwa wanachama wetu ambao wanakuja kupiga kura. La kwanza, kwa wanakuja kupiga kura, kama ambavyo nafikiri kamati imeeleza, wanakuja wajumbe watano kwenye kila tawi. Sasa ombi langu tu la kwanza kwa viongozi wa Yanga wa mikoa yote inakuja kupiga kura, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wajumbe wake watano wanakuja. Lengo ni nini? Lengo tu na uchaguzi wenye sura ya kitaifa. Kwa hiyo kama ninyi mko Kagera, kuna matawi 7 yana vigezo vya kuja huku. Wale wajumbe 35 tungependa wote waje wapi? Waje Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba kila kiongozi wa tawi ambalo limekidhi vigezo, wajumbe wake watano nataka waje hapa, ni vyema wafanye utaratibu kuhakikisha kwamba watano wale wanakuja, ili tuwe na uwakilishi mpana zaidi wa kupata viongozi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Lakini la pili ni wakati wa kampeni. Nadhani wakati wa kampeni ni muda ambao mimi na experience. Wakati mimi nafanya kampeni ya mwisho 2019 kuna kuchafuana sana. Sasa mimi ombi langu tu kwa wale wote ambao kamati imewapitisha wagombee uongozi wa klabu yetu, wawe na staha. Haina sababu ya kumpaka matope mwenzako bila sababu ya msingi. Nenda pale, elezea nini vision yako, nini lengo la kufanya nini, la kugombea Yanga, lakini isianze yule yuko kule, yule yuko hivi, hapana. Ombi langu kwa la kwanza kwa wale viongozi wanaokuja, waje wote tufike, tuwe na wakilishi wa kitaifa. Kila pili kwa wale ambao wanagombea, wale ambao kamati imewapitisha, pamoja na huyu mmoja ambaye ameongezwa nafikiri jana na kamati ya TFF, wawe ni wastaarabu. Nasema nalizungumza hili sababu na experience. Mimi nilichafuliwa sana wakati wa kampeni, lakini yalipita na baada ya pale tutakwenda. Kwa hiyo la tatu ni masuala ya umoja baada ya uchaguzi. Kila chaguzi na madhara yake, kila chaguzi na makundi ambayo huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba hatimaye Yanga ibakie moja. Kama nafasi ukuipata, basi ungana na wale ambao fanya nini wamepata. Kwa hiyo nikasema ni vyema nije na hizo ajenda tatu, ili baada ya pale kuanzia Jumapili klabu iende kwenye misingi ambayo tayari tumeshajenga nini? Tumeshajenga msingi. Na mimi na furaha kabisa kwamba sitagombea. Nasubiri kwa hamu tupate viongozi wapya wa klabu yetu. Mimi Jumapili nibakie raia mwema, nibakie tu mwanachama mwaminifu wa klabu. Mimi binafsi nitaendelea na ajenda mbili baada ya kustaafu Jumapili. Ya kwanza, nitahamasisha umoja nchi nzima. Taasisi kama hii haiwezi ikaenda bila kuwa kitu kimoja. Na la pili, nitaendelea na kuhamasisha watu wajisajili, kwa sababu msingi wa klabu na heshima ya klabu ni kuwa na wanachama ambao ni hai, ambao wanachangia kwa nini? Kwa maendeleo ya klabu. Fomu sikurudisha baada ya kuona waliochukua wana uwezo, yani ile mbele itakwenda kwenye njia sahihi. Kama angechukua watu ambao nadhani kwenye nafasi ile ambayo sina uhakika nao, mimi ile fomu ningeirudisha. Kwa hiyo na imani kwamba aliyechukua baada ya kuona aliyechukua ana uwezo, na tumeanza naye kwenye transformation kila hatua. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu yupo then tuendelee. Lakini pia msisahau wakati wa kampeni toka naanza na baada ya kuchaguliwa nilisema kama nitafanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja au miwili nita step down ili kuruhusu sasa mambo yafanye nini, kwa sababu moja ya eneo kubwa ambalo klabu ilikwama ni kwenye transformation. Katiba ya Yanga 2010 wanachama walishaamua, lakini hakuwa na utashi sahihi kwenda pale. Kwa hiyo nilisema kabla, tena nimalizia kampeni yangu hapa, na nilisema baada ya nini uchaguzi pale Oysterbay kwamba nikifanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja mimi nitatoka, nitajua klabu yangu nimepeleka wapi, kwenye mikono sahihi. Kwa hiyo take off ipo, na imani mimi na wenzangu bado tulikuwepo, tumejenga misingi ya kwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko bado, na wanachama nawaambia, mimi nimejenga msingi tu na wenzangu. Baada ya pale sasa tuende kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kwa hiyo kama nilivyosema, sijatoka kwa ubaya, nimesema nitazunguka nchi nzima tena kwenda kuhamasisha umoja na watu kujisajili ili kuwa na kuongeza thamani ya klabu na wao wenyewe wawajibike kwenye klabu yao. Ahadi yangu namba 4, utawala bora. Katika utawala bora, hiyo ndio misingi ya mimi kuondoka mwaka mmoja kabla ya muda wangu wa nini? Wa madaraka. Kwa sababu ndugu zangu, Haiwezekani leo niite mwenyekiti, serikali katiba imeshapitisha, tunaanza Januari, kutakuwa na rais, alafu mimi ning'ang'anie nijigeuze kutoka mwenyekiti kwenda nani? Katika utawala bora haitakiwi. Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini, sijui kama wanaokuja watakuwa na hiyo ajenda kwamba mojawapo ni utawala bora. Kwa sababu ya hilo, huwezi leo kuwa mwenyekiti wa klabu, katiba imeshabadilishwa, inasema ianze, anakuwa na rais, wewe unabakia unajigeuza tu mwenyekiti kwenda nani? Hapana. Lakini la pili, katiba ya zamani tulikuwa na wajumbe 8 nafikiri wa kuchaguliwa, hao watakao gombea kama kishukutu. Katiba yetu mpya tumepunguza, wako 5. Sasa mimi na watu 8 pale, nitawatoa 8 abakie 8. Kwa katika misingi ya utawala bora sasa, jamani, wote tutoke mwaka mmoja kabla turuhusu nini uchaguzi. Wanaohitaji kuendelea watajaza fomu na wanagombea kishukutu. Misingi ni hiyo tu. Mimi ni muumini wa utawala bora.